Harmonize kamwimbia mpenzi wake wa zamani. Yeye anamuuma nini?
Sifurahii hiyo tabia, sipendi kabisa,
Atoe kwanza hizo ndevu. Akishatoa ndevu ataona kidevu chake kiko sawa, ndo akiongelee kidevu chake kwanza.
sitaki kabisa, sitaki, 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 sitaki.
Watu waliopendana wakaja kuachana, ukiingilia hiyo kesi wote onekana taila, wote onekana taila.
Harmonize, nyimbo yako niliifuata mwanzo mwisho, sawa. Unaongelea Kajala na kipofu anasikia, tunajua kama unaongelea Kajala. Sasa inabidi ujue kwamba mwena Kajala bilishakaisha. Kajala iko na mahusiano yake zengine.
Harmonize kamwimbia mpenzi wake wa zamani. Yeye anamuuma nini? Baada ya sindano kumuingia na shangaa povu linamtoka.
Mkitafuta makiki, mtafute makiki fasi ingine, hapana Kajala. Hamtakuwa kutukana Kajala juu mtafute kiki. Hamtakuwa kutukana Kajala juu mtafute trending. Sifurahii hiyo tabia, sipendi kabisa. Sitaki kabisa, sitaki, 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 sitaki. Nyimbo yote fyoto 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 fyoto. Mwanamke si ni bengi. Mwanaume hautakiwi kama ulifanyia mwanamke kitu mpaka uweze tangazo wakina kiongelea. Ni makosa. Ni makosa. Na mwatakia ongea makomanteza uchafu hapa. Uko fyoto. Mheshimiwa Kajala, mshono Kajala tukana mtu.
E bwana, mambo ni moto, mambo ni moto kweli kweli. Mr. Champagne huyo ameamua kutoa povu lake, namaanisha kwamba jamaa amecharuka kweli kweli, amecharuka kiasi ambacho mashabiki na wadau mbalimbali wa game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania wamejiuliza imekuwaje Mr. Champagne ameamua kumuonya na kumpa maneno mazito kweli kweli mwanamziki Harmonize kwamba ni vyema aache kumchokonoa Kajala. Nikaona nimtafute hapa meneja Dingano, ameonaje maneno mazito hayo ya Mr. Champagne?
Kalala huko, DX imempitia kamko. Kalala usingizi. Ah, kaisikia DX kila akisikiza huko DX, kila kipenda hiki DX, sio kweli, kachukua simu kajirekodi. I don't care. Siku yetu sisi tunaona kitu ambacho alichokifanya ni kitu kizuri tu. Sawa bana, kwa sababu hapo kajitukana mwenyewe. Umeelewa sijui? DX ishapita na wenyewe. Na wenyewe povu limewatoka vile vile. Wamejibu. Yaani mbaya zaidi wenyewe washajibu. Wewe unaongea nini? Kama ingekuwa Kajala na mwanawe hawajajibu, sawa. Lakini baada ya DX kupita uvunguni kwa Kajala, watoto wameamka wenyewe.
Anasema kwamba hajapenda hii tabia na
Ye nani? Yaani sawa yeye hajapenda. Ye ni nani yani kwa kifupi? Yes, msanii. Si anasema msanii. Msanii wa wapi huyo? Wewe hata PTV mji mwandishi mkubwa. Mimi namjuaje mpuzi kama huyu? Au sio bana? Yeye ni nani? Hajapenda nini?
sijapenda hiyo.
Hajapenda nini sasa? Hajapenda ubunifu. Kwa hiyo tulivyoimba mtaje, alipenda. Mtaje, alipenda, au sio? Eh? Eti huyo anatakiwa arudi saluni akamalizie ndevu hizo. Akae sawa. Akili yake itakaa sawa, lakini kwa sasa hivi hapa huyo akili zake haziko sawa. Kwa sababu ana force kitu ambacho hakipo. Ana force kutrend Tanzania. Sawa? Ana force jina TZ. Sawa? TZ hawakubali mandangwisa kama hao. Mwenyewe sio. TZ wanawakubali watu nini?
Anasema fyoto fyoto fyoto, anasema kwamba fyoto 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 fyoto.
Sasa fyoto fyoto si foto hiyo. Foto nini gong nini foto no ni fao na nini wanasema ile wanasema nini?
Kanga foto.
Kanga foto. Kuongea mchizi kuongea juu hapo anaforce hataki kuongea. Eleweke na nani sasa? Akija Dingano hatuwezi kumuelewa. Sasa foto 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 ni nini? Foto sisi tunajua kama hivi cameraman au picha ukichukua nini nini foto au sio bana? Ninachomwambia arudi saluni atoe kwanza hizo ndevu. Akishatoa ndevu ataona kidevu chake kiko sawa, ndo akiongelee kidevu chake kwanza. Sisi tunaelewa mambo ya ndani, mambo ya tulienda sabu au Cuba, tunajua ule kidevu chake kipo sawa. Huyu bwana sijui alikumbana nini utotoni huko, sijui alikuwa ameiba nini na yeye kachezea chezea nyembe za kidevu ndo anafuga ndevu. Kwa hiyo anatakiwa ajitathmini. Sawa? Aachana haya mambo ya media, hayamuhusu. Sawa bana? Mambo ya Kajala na mambo ya Harmonize ni mambo ya Kajala na Harmonize, watamalizana Kajala na Harmonize. Sawa? Sisi wala yatuhusu. Sisi tunafurahia mziki mzuri. Dear X. Dear X ni Kajala tu. Dear X wako wengi. Sasa yeye povu la nini? Mimi mwenyewe hapa ni ex wangu. Wewe mwenyewe PTV una ex wangu. Mafans wote wananisikiza hapa na ex wao. Uongo. Sasa ina maana kwamba Dear X wewe unaumia nini? Sawa? Yeye amepita na Dear X. Ndio maana alishaongea. Sitaki mtu yote adisu chochote wala comment chochote. Sasa Mr. Champagne kwanza nampa pole, pili arudi saluni, atoe huo udevu, angalie kidevu chake kiko sawa, alafu ndo arudi kwenye media aongee. Mpuzi mmoja hana mipango yote.
Kwa hiyo hana mipango.
Kwangu mimi ana mipango, anatafuta kiki. Na kama atafuta kiki aje tumgee. Kwa sababu mara ya kwanza sijui mwaka jana alikikikiki kama wiki hivi akapepea.
Anasema kwamba Harmonize amezungumza vitu vingi sana kwenye nyimbo yake ya DRX, na Harmonize amezungumza hadi vitu ambavyo alishawahi kumsaidia Kajala. Kwa hiyo sio vyema Harmonize kuzungumza yale yote ambayo alimtendea Kajala. Ndio kitu ambacho Mr. Champagne hajapenda.
Sisi tunachokijua Mr. Champagne, sijui Mr. Changaza huyo au sijui Mr. Changayo, anatakiwa kwanza alijua swala hili moja. Haya ni mapenzi. Umeelewa? Mtu na ex wake. Umeelewa? Watu waliopendana wakaja kuachana, ukiingilia hiyo kesi wote unaonekana taila. Ndio maana Harmonize alivyomwacha Kajala, wewe Timu Konde unaona unamsakama Kajala? Timu Konde yote bado tunamheshimu Kajala mpaka kesho. Umesoma? Timu Konde yote bado tunamheshimu Sala. Timu Konde yote bado tunamheshimu Brianna. Timu Konde yote bado tunamheshimu Opa. Sio, unanielewa? Timu Konde yote tunamheshimu kizazi chema, Mzazuu, Mama Zuu ambaye ameolewa Zanzibar. Ushaona Timu Konde wanahangaika sana na maex wa Harmonize? Au vijembe vijembe au maneno maneno? Hatuko sisi huko. Sawa? Sisi tupo kwa sababu ya kufurahia muziki mzuri, sababu yale ni mambo binafsi na mambo ameyafanya bosi wetu. Sasa kama mambo ameyafanya bosi wetu, bosi wetu atamezana yeye na mtu wake. Sisi hatuwezi kuingilia. Ila kama anaguswa bosi wetu na huyo mtu kwa mabaya, si ndio bana, tutamkumbusha shemu, umeamka vizuri au leo umeamka vibaya. Lakini kama atamzungumzia kwa mazuri, I don't care. Na kweli kipindi chote social media zinamwendea, media zinaenda zinamuuliza maswali, anasema sijui mi Paula sijui analalamika, kuna vitu vingi anaongea. Si ndio bana? Lakini mwisho wa siku atakiwi kuongea vile, wana kipindi chao kile pale, kila siku anamdisi Harmonize. Si ndio bana? Kila siku ni Harmonize, kila siku ni Harmonize. Inachosha. Sasa huwezi jua kuna kipindi tu anakuzungumzia vile. Je, kuna kamati kuu huko watu wanakaa huko kuzungumzia kwa mabaya? Harmonize ni msanii, sawa bana. Akiona kuna kitu ambacho hakieleweki, anasambaza upendo kupitia Bimboy na sauti na peni na karatasi. Ndio tunachokipenda sisi. Kwa hiyo sisi Kajala hapa katikati kamtukana sana Harmonize. Si wala tulikuwa tuna mpango naye. Umesoma? Kwa sababu gani? Tulikuwa tunamheshimu. Karudi mwenyewe Makonde, kaamua apite naye. Sisi tunakaa pembeni kama kawaida. Hatuwezi kuingilia. Umeelewa? Kwa hiyo bwana Udevu anatakiwa atulie. Aungane na All Star, maisha yaendelee. Lakini habari za kumgusa Makonde kama atakukiki kama hivyo, I don't care. Alafu kinachonichekesha mimi, hiyo ndio unajua kabisa hawa watu muhaho na wawasha na udevu wao. Sijui walikuwa wamelala usingizini na wameshakula changa zao huko, wameamka wamesikia singo wagenyi napitia popote pa. Amekaa kwenye media. Wewe Harmonize, nakuonya nyimbo mzima umempita demu, foto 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 foto. Hasa foto foto maana yake ni.
Anasema kwamba kaisikiliza nyimbo yote.
Ah, kumbe Mr. Champagne kasikiza ile ngoma. Oh yo. Kumbe Champagne kakubali. Kaongeza viewers.
Nimesikiliza mwanzo mpaka mwisho.
Ah, kumbe anakubali kiaina kama anavyokubali Shemela. I don't care.
Umemwimba Kajala humo ndani.
Sasa ukifikiria nyimbo nani? Tumwimbe sisi tunamjua. Ndio nimeona leo amekuja juu baada ya sindano kumuingia na shangaa povu tunamtoka.
Kwa hiyo sindano imemuingia.
Sasa ukishaona mtu povu na mara tunatoka mwisho siku sindano imeingia.
Maana yake sasa Harmonize amegusa sehemu ambayo haikustahili kuguswa.
Yeye nani sasa? Kwa sababu labda kama tungesema yeye bwana wake au mpenzi wake. Harmonize kamwimbia mpenzi wake wa zamani. Yeye anamuuma nini? Au yeye chawa? Huyo chawa mwenyewe mpaka sasa hivi yuko kimya, hajaongea chochote. Yeye kama nani?
Anasema kwamba Harmonize atafute kiki sehemu nyingine, sio kiki ya kumuimba Kajala kwenye nyimbo ya DRX.